Nini shida mume wangu, mbona hivi?
Nimeachishwa kazi mke wangu.
Sababu ni nini?
Drama za boss tu.
Usijali mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa tu.
Asante kwa kunifariji baby.
Utapata kazi nyingine very soon.
Nitajitahidi kuapply kazi za career yangu.
Naahidi kukusaidia pia.
Sawa, asante love.
We are in this together.
Goal! Yes! Daka, did you see that? Perfect shot. Yeah, man, we're crushing it.
What is all this noise? James, naomba tuzungumze please.
Kwani hauoni nimepumzika?
Okay, nauliza vipi links nazokutumia za kazi unakumbuka kuapply?
Umeshaanza kunichoka au sio? Na niona napenda kukaa bila kazi. Kama unaona sikufai, tafuta na
Maisha hivyo mume wangu.
Basi lala. Tafadhali naomba nisaidie credit card yako, kuna vitu nataka kununua.
Sawa, lakini usitumie sana maana hii ndo inasaidia kulipa bills zote kwa sasa.
Okay, fine, asante.
Mungu wangu, ina maana katumia pesa zote eh? Kanunua nini iko cha gharama hivyo? Katumia mpaka pesa ya maji na umeme ya mwezi ujao. James ananichanganya kichwa sana, inawezekana vipi anafanya mambo bila kufikiria? Na chochote nikimwambia anasema nimemchoka. Tutaishi hivi mpaka lini sasa?
Unashangaa nini we mwanamke?
Ina maana pesa zote umezimalizia bar?
Kwa pesa gani bwana wewe? Sogea nipite.
Usithubutu kunisukuma.
Nimekuambia nipite.
Gutafanikiwa. Mume wangu, rafiki yangu ana company ya electric fences na kaniambia nikupe business card yake umtafute.
Siwezi fanya kazi kwa rafiki yako Linda.
Mume wangu, utabaki nyumbani mpaka lini sasa kama hutaki kazi?
Kwa sasa focus na mambo mengine tafadhali.
Nimeshafanya kila kitu kumsaidia huyu mwanaume lakini hajataka kubadilika kabisa. Naona sasa huu ni wakati wa kumwacha afanye anachotaka tu. Kazi hataki, saving zote kamaliza, ushauri hataki. Karida zori hataki, mimi sina la ziada tena kwa kweli. James, naomba tuniondoke. Maana hatuna tunachojenga mpaka sasa.
Nenda kwa huyo mwanaume wako.
Kwa heri.
Mimi maskini sina cha kukupa.
Oh James, nimefurahi kukuona. Umesema kwa nini mliachana mke wako?
Nilipofukuzwa kazi aliniona sifai tena. Alipata mwanaume mwingine tajiri akaniambia hawezi kunivumilia mpaka nijipate. Hivyo aliamua tuondoke.
No, usilie. Mimi sitokuacha kama yeye.
Asante.
Ni miaka 3 sasa toka niondoke kwa James. Nilijenga upya maisha yangu. Sasa naishi kwa amani kabisa. Chagua hekima kila wakati. Kwenye kila story ya mtu mliachana, wewe ndo utaonekana mbaya tu. Jitahidi mwanaume asiye na malengo asikuharibie ndoto zako.